Nashindwa zuia machozi MZUKA, wengine mbona siwaoni MZUKA. Hey, kama nimeumbiwa mateso, naona dunia imenilemea, kama mawingu yananiangukia, ndugu jamaa wamenikimbia, sijui nani wa kumwangalia. Kila ninapofumba mboni, sitamani kufumbua, nawaza kujifunga kitanzi, naogopa Mola nitamkosea, naishia kulia, chozi lantiririka, kunifuta nani? Mzuka.
Nimekwambia mwelekeo mzuri kabisa yani. Haina shaka kabisa. Mambo mazuri. Tayari umemaliza kila kitu kaka. Na kukubali. Alo, yani wewe si ndio jembe langu mzee? Mambo yanaenda vizuri kama ulivyonielekeza, kuna kitu ambacho nikisahau hata kimoja. Vizuri sana. Ah, baba, nishakuuliza hilo mzee. Mzee wewe ni hatari wewe. Ah, unatisha. Sasa nitakuongezea kidogo tu kaangalau ka chochote angalau karamberambe na familia. Haina shaka, haina shaka kaka.
Hey, nashindwa zuia machozi MZUKA, wengine mbona siwaoni MZUKA. Hey, MZUKA. MZUKA.
Kwa nini mimi? Nilimpenda mimi, namtegemea kweli. Anakuja kuondoka mimi nitaishije?
Hey, nashindwa zuia machozi MZUKA, wengine mbona siwaoni MZUKA. Hey, kama nimeumbiwa Mateso.
23. Hiyo omo.
Iko wapi? Unasema hivi.
Okay, sorry kidogo. Aje. Yeah. Kapata ajali? Oh my God. Yuko hospitali gani? Okay, nakuja sasa hivi. Yaani sasa hivi nakuja.
Zamda. Zamda. Unajisikiaje?
Najisikia kichwa kinaniuma sana.
Ondoa shaka. Cha msingi utumie vile vidonge ambavyo tumekupa vya kupunguza maumivu. Utapona usijali.
Yes.
Be.
Kuna mgonjwa wangu ameletwa hapa.
Ndio.
Dada mmoja hivi, kama nusu saa imepita hivi. Sijui kwa atakuwa odi gani.
Ndio. Anaitwa nani?
Anaitwa Zamda.
Ndio, yupo odini.
Odi gani?
Ile pale.
Kwa hiyo naweza kumuona sasa hivi?
Hapana.
Naomba unisaidie, nimepigiwa simu niko kazini wakaniambia yuko hoi, inaweza kuwa anahitaji damu.
Baba, haiwezekani kwa sababu dokta yupo anamcheki hali yake.
Naomba kama sekunde moja tu nimuone. Sekunde moja tu naomba, please naomba.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Lakini vipi hali yako unavyomuona wewe?
Inaendelea vizuri.
Oh my God.
Halo?
Habari.
Aise, nzuri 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 mkuu.
Ehe, harakati zikoje hapo niambie.
Harakati zinaenda vizuri mkuu, lakini naona jeneza halina maua.
Bwana, maua ya nini bwana? Mimi naambia wewe mtu zikeni hivyo hivyo. Tena haina haja ya maua wala rangi, vya nini hivyo?
Basi haina tatizo mkuu, mimi nakuahidi hii kazi naimaliza sasa hivi.
Usifanye mchezo bwana.
Wala haina tatizo mkuu, naimaliza sasa hivi hili.
Huyo bwana mdogo nataka apotee kwenye uso wa dunia, sawa?
Tunapoongea hapa nipo kwenye gari, niko naelekea makaburini.
Yaani jitahidi yoyote ambaye anajipendekeza fyeka tu.
Wala haina shida, haina shida, ndio kazi yangu hii.
Na kuomba usifanye mistake yoyote, sawa?
Kiongozi, hapa siwezi nikakosea, wako tu mbele yangu wanaenda taratibu na mimi niko nyuma yao.
Ukifanya mistake yoyote itakugharimu.
Wala haina shaka, haina shaka kabisa kabisa, wala ondoa hofu kabisa.
Mimi hapa kichwa kishachanganyikiwa, mke wangu yuko hospitali. Dokta, samahani kidogo. Habari ya kazi.
Sawa.
Nilikuja kuangalia mke wangu hapa. Nikakuta uko busy. Sasa sijui hali yake inaendeleaje.
Samahani. Alafu pia humu ni hospitalini. Kelele haitakiwi.
Sawa.
Unasikia?
Okay.
Kuna wagonjwa.
Yeah.
Kuna shida gani?
Mke wangu amekuja kulazwa hapa.
Anaitwa nani?
Ah. Yaani mwanangu nishachanganyikiwa mimi. Zamda.
Zamda.
Yes.
Yeah, nimetoka kumpa huduma. Anaendelea vizuri.
Kweli dokta?
Yes.
Kabisa.
Cha msingi ni kumsihi atumie vidonge vya kupunguza maumivu. Kichwa kinamsumbua sana na pia umletee chakula apate nguvu.
Kwani kwa hiyo amepata majeraha makubwa sana?
Yuko vizuri. Usiwe na shida. Yaani ondoa shaka.
Namshukuru Mungu.
Ondoa shaka.
Nashukuru dokta.
Cha msingi kaa hapo msubiri. Ondoa shaka.
Haya, nashukuru sana. Kwa hiyo naondoka naye leo.
Tutakupa maelekezo baadaye.
Okay.
Yes.
Basi asante dokta.
Ah, ondoa shaka.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Mkuu, huku mambo yameharibika, jeneza limecheza na mtu katoka.
Kivipi wewe pumbavu wewe?
Hata mimi sielewi.
Nani aelewe sasa ambaye yuko mbele ya jeneza pumbavu wewe?
Ah, yani kwa kweli imekuwa ni hatari.
Fuatilia wewe mpumbavu, fuatilia kabisa uhakikishe unamshika sasa hivi, yani huu muda.
Sawa sawa, wala haina tatizo, na mimi ni kitu ambacho nimekishangaa mkuu.
Wapumbavu nini? Washakuona jeneza linafufuka.
Ah, shit.
Mama, hii dunia kuna watu mama wana roho mbaya sijapata kuona.
Unasema?
Mama, wana roho mbaya. Huyu na nini? Huyu Kimilako mama, Milako, huyu Milako. Milako mama huyu. Ulikuwa unang'ania, oh, amoe Diana, elelelele, sijui ana hela, sijui ana nini. Mama, ana roho mbaya yule. Ana roho mbaya.
Kafanyaje?
Mama huyu unapataje ujasiri? Amekuja pale, tuko njia tunaenda pala panda Italia. Eti nani yule akanani wajai ndugu yangu mama. Akameamka, akaamka pale wajai. Milako akaja akafika na mchukua mama kweli. Kweli.
Wajai kaamka?
Mama ameamka.
Ameamka?
Ameamka.
Wapi?
Limila kuna roho yake mbaya mama. Nyinyi tulieni. Mama nyinyi tulieni. Mama nyinyi tulieni. Mimi ndio master. Mimi ndio master. Tulieni. Namleta hapa sasa hivi, mimi namleta. Sana roho mbaya. Mimi Israeli.
Hali ya Zamda inaendelea vizuri.
Kweli dokta?
Kweli kabisa.
Basi jambo la kumshukuru Mungu sana.
Uwe na amani kabisa.
Asante sana.
Nimetoka huko kumuona, nimeongea naye.
Yeah.
Analalamika maumivu ya kichwa kwa sasa hivi. Nikamsihi atumie dawa ambazo nimempatia.
Sawa sawa dokta.
Kwa hiyo naomba hata mnapoenda nyumbani, kwa sababu nilikuwa nawaza kuwaruhusu.
Atumie hiyo dawa mkiwa nyumbani.
Tashukuru sana. Sawa sawa.
Uko tayari?
Ya dokta, mimi sina kipingamizi, mimi mke wangu kama anaendelea vizuri, sina tatizo, kwa sababu unajua mwanamke ndio kiungo ndani ya familia, akimaliza kutoka kila kitu akiendi. Mimi mwenyewe hapa nimetoka kazini, lakini kichwa kinauma, nikikaa ofisini haikaliki dokta. Kwa hiyo kama mmempa huduma nzuri, mmempima na cha msingi ambacho kilikuwa na wasiwasi, majeraha hakuna sehemu ambayo yanasumbua kama kichwani. Sasa sijui kichwani mmeangalia vizuri?
Nimeangalia. Nimeangalia hali yake inaendelea vizuri kabisa.
Yuko safi.
Hakuna sehemu yoyote ile kwa ndani alipopata shida.
Sawa sawa dokta.
Hata mkono nilihisi kuna sehemu atakuwa amevunjika, lakini yuko salama kabisa.
Ah, amina sana, amina. Tumshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo yani.
Ataendelea na dawa ambazo nimempatia kwa muda wa siku 5. Baadaye utamrudisha tena baada ya siku 7.
Kweli kweli.
Tuangalie anavyoendelea.
Sasa dokta, mimi nitamrudisha tu kwa sababu ninachokihitaji ni mke wangu awe na afya njema. Aendelee na kazi zake za kawaida.
Ni kweli.
Ya, kwa sababu ni tatizo sana mwanamke akiwa anaumwa kwa kweli. Hakuna kitu chochote ambacho kinafahamika ndani ya familia. Fahamiki chochote, huwezi ukafanya kitu chochote ndugu yangu.
Ni sawa.
Kwa hiyo mimi dokta nashukuru sana kwa huduma yako. Mungu akubariki. Uendelee na roho hiyo hiyo hata kwa wengine.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na wewe pia.
Umesema kuhusu ruhusa, naweza nikaenda naye au inakuwaje?
Ruhusa, unaweza ukaenda naye hata muda huu kama utakuwa umekuja na usafiri.
Upo tu.
Unaweza ukaenda naye akapumzika nyumbani, akaendelea na hizo dawa.
Sawa sawa. Okay.
Jitahidi ameze dawa kwa wakati. Wengine wakifika nyumbani wao wanaacha dozi.
Dokta, nitalisimamia hili la dawa, haina shida.
Asante sana.
Nitalisimamia. Kwa hiyo umesema baada ya kunipa dawa ndani ya siku 7 nimrudishe.
Umrudishe kwa ajili ya kuangalia maendeleo yake yanaendeleaje.
Sawa sawa.
Tazungumza naye pia.
Okay.
Nahisi maumivu yatakuwa yameshaisha.
Basi nashukuru.
Asante.
Mimi nikuache, lakini nasubiri nje hapo.
Sawa. Hamna shida.
Nasubiri majibu yako ya kuondoka au utaondoka.
Hakuna shida. Hakuna shida, tawasiliana na manesi wamwandalie dawa zake ili aondoke nyumbani.
Basi asante sana dokta.
Haya, ugua pole.
Haya, nashukuru sana. Haya.
Mama, natamani kukuona. Baba, natamani kukuona. Huruma mie.